Msomaji wako ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Kongamano la kimataifa la kiuchumi na baadhi ya viongozi wa mataifa yenye miradi mikubwa ya kiviwanda waazimia kupunguza kiwango cha joto duniani. Korea Kusini imesema Korea Kaskazini imefyatua kile kinachoshukiwa kuwa ni kombora la masafa marefu na makombora mengine mawili ya masafa mafupi. Na Urusi yasema vikwazo vinapaswa kuondolea dhidi ya taifa lake ili kuepusha ukata wa chakula duniani. Habari kamili. Davos. Kongamano la kimataifa la kiuchumi na baadhi ya viongozi wa mataifa yenye miradi mikubwa ya kiviwanda duniani kwa pamoja yanatangaza kupanua wigo wa ushirikiano unaolenga teknolojia rafiki kwa mazingira. Kupitia muungano wao unaoitwa The First Movers Coalition, wenye kujumuisha makampuni yanayonunua teknolojia hiyo na usambazaji wake, kutakuwa na lengo la kuwezesha zaidi na kuongeza chuma cha kijani, hidrojeni ya kijani na udhibiti wa kaboni. Mfanyabiashara Bill Gates ni mmoja wa washiriki wa mkutano huo.
So many of the green products carry a price premium, and the way you get rid of that is you scale up the production.
Bidhaa nyingi za ulinzi wa mazingira zinakuwa za bei kubwa, na namna pekee ya kuondokana na jambo hilo ni kuongeza uzalishaji, na hiyo itatokea kwa umeme wa jua, upepo na hata kemikali.
That happened with solar panels, it happened with wind, it happened with lithium ion.
Mataifa ya Sweden, India, Japan, Denmark na Uingereza na mengineyo pia yamejiunga na ushirikiano huo uliozinduliwa kwa mara ya kwanza na Marekani kwa ushirikiano wa jukwaa la kiuchumi duniani. Seoul. Korea Kusini imesema Korea Kaskazini imefyatua kile kinachoshukiwa kuwa ni kombora la masafa marefu na makombora mengine mawili ya masafa mafupi kuelekea eneo lake la bahari la mashariki muda mfupi baada ya Rais Joe Biden kuhitimisha ziara yake barani Asia. Wakati wa ziara hiyo, Rais Biden alitilia mkazo dhamira ya Marekani kuwalinda washirika wake dhidi ya kitisho cha nyuklia cha Korea Kaskazini. Korea Kusini imesema kombora hilo la masafa marefu halikuruka umbali wake kamili, lakini ikiwa itathibitishwa litakuwa jaribio lake la kwanza la mfumo wa makombora ya masafa marefu wa Korea Kaskazini katika muda wa takriban miezi 2 katika mkwamo wa kidiplomasia wa nyuklia na Marekani. Waziri wa ulinzi wa Japan Nobuo Koishi amelitaja jaribio hilo kuwa kitendo cha uchokozi kisichokubalika. Moscow. Naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Andrei Rudenko amesema vikwazo vya kimataifa vilivyowekewa Moscow kuhusiana na uvamizi wake dhidi ya Ukraine vitahitaji kuondolewa ili kuepusha mzozo wa kimataifa wa chakula. Rudenko amesema katika matamshi yaliyochapishwa na mashirika ya habari la Urusi, kutatua tatizo la chakula kunahitaji mkakati mpana, ikiwemo kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya mauzo ya nje ya Urusi na pia vikwazo vya kifedha. Ameongeza kwamba Ukraine inahitaji kutegua mabomu yaliyotegwa kwenye bandari zote ambako meli zimetia nanga na kwamba Urusi iko tayari kutoa njia zinazohitajika za kiutu. Kampeni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine na mkururo wa vikwazo vilivyowekwa kuhusiana na mashambulizi hayo vimevuruga ugavi wa mbolea, ngano na bidhaa nyingine kutoka mataifa hayo mawili. Mataifa magharibi yanaitaumu Urusi kwa kutumia njaa kama silaha wakati wa operesheni yake nchini Ukraine na kuiba nafaka za Ukraine kutoka katika maeneo yanayodhibitiwa na majeshi ya Urusi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa salamu za rambirambi kwa kuwafiwa na majeruhi baada ya kutokea tukio la mauaji katika shule moja ya msingi jimboni Texas, Marekani, ambalo limesababisha vifo vya watu 19. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Kansela Scholz ametoa pole kwa Rais Joe Biden pamoja na marafiki zake wa Marekani. Naye kiongozi wa chama cha siasa cha Social Democratic SPD cha hapa Ujerumani, Saskia Esken, amesema mauaji hayo yamesababisha kwa pamoja huzuni na hasira isiyo na kifani. Katika ukurasa wake huo wa Twitter, kiongozi wa chama kingine cha walinzi wa mazingira katika bunge la Ujerumani ametoa hoja iliyosema lini hatimaye kutakuwa na sheria kali ya umiliki wa silaha nchini Marekani. Kijana wa umri wa miaka 18 alifanya shambulizi katika shule ya msingi ya Robb iliyopo mjini Uvalde karibu na San Antonio, katika tukio ambalo pia watu wazima wawili waliuawa. Geneva. Ndugu wa kiongozi wa Myanmar aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi leo hiyo amefungua malalamiko katika Umoja wa Mataifa kupinga kuendelea kushikiliwa kwa kiongozi huyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka uliopita. Mawakili wa Suu Kyi wamesema malalamiko hayo yamefunguliwa dhidi ya utawala wa kijeshi wa Myanmar katika kundi kazi la Umoja wa Mataifa kuhusu uzuiliwaji wa kiholela, wakisema Suu Kyi ameendelea kunyimwa uhuru wake kinyume cha sheria na utawala huo wa kijeshi unaomzuilia katika eneo lisilojulikana tangu ndani ya Myanmar tangu Februari mosi mwaka 2021. Jerusalem. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema utulivu wa kidiplomasia wa Uturuki na Israel utawasaidia Wapalestina katika kipindi hiki ambacho mwanadiplomasia wa cheo cha juu kabisa wa Uturuki anafanya ziara ya kwanza nchini Israel kwa takriban miaka 15. Jana Jumanne, Cavusoglu ambaye alikutana na maafisa wa Palestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu alikuwa mjini Jerusalem katika jitihada hii mpya ya kustawisha mahusiano baina ya mataifa hayo mawili tangu kuvunjika kwake mwaka 2008 wakati wa operesheni ya kijeshi ya Israel mjini Gaza. Waziri Cavusoglu na mwenzake wa Israel Yair Lapid wamesisitiza kwamba ushirikiano wa kibiashara unazidi kupanuka licha ya miaka mingi ya uhasama baina ya mataifa hayo mawili. Na hatimaye Teheran. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, Iran inaonekana kuendelea na mpango wake wa kufanikisha hukumu ya kifo kwa daktari wa Sweden aliyehukumiwa baada ya kesi tata ya ujasusi nchini humo. Msemaji wa mahakama Masud Sates amenukuliwa akisema hukumu hiyo ni ya kisheria, isipokuwa ni jukumu la upande wa mashtaka pekee ndio wenye kupaswa kuamua muda wa kutekelezwa. Sates amefutilia mbali uwezekano wa suluhisho la kidiplomasia kama vile kubadilishana wafungwa. Daktari huyo ambaye ni pia ni mhadhiri alitiwa mbaroni mwaka 2016 wakati alipowasili nchini Iran kwa tuhuma za kulifanyia kazi shirika la kijasusi la Israel Mossad. Mahakama ya walinzi wa mapinduzi ilihukumu kifo mtuhumiwa huyo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Katika safu ya uchambuzi tutaanzia hapo DRC ambapo wakati mapigano makali yakizuka nchini humo kati ya serikali na kundi la waasi wa M23 ambalo lilizimwa shughuli zake, wengi wanahoji wapi limepata nguvu upya.
Kufuatana na uchunguzi ambao umefanyika kwa karibu, imesemekana ya kwamba M23 inapata supoti kutoka nchi jirani inayoitwa Rwanda.
Katika mzozo wa Urusi na Ukraine, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema hii leo kwamba nchi za magharibi zimeendelea kugawika kuhusu kiwango cha uungwaji mkono kwa Ukraine. Utasikia pia mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka 2021 Profesa Abdulrazak Salum Gurnah amewataka waandishi chipukizi wa vitabu kutokata tamaa katika kuyasaka mafanikio.